Akasema, oh, mie sijui. Nenda mumuulize kwa sababu ni mtu mzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mumuulize kwa juu yeye ni mtu mzima. Atajua kuambia nani alimponyesha na nani mwenyewe hakumponyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tumkaribishe mchungaji, atatuelezea wenyewe walikuja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa mimi siwajui, lakini yeye mchungaji wetu anawajua. Tunasema kwa heshima yake asimame, tupige mikono sisi sote. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Karibu baba.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu. Kama alivyosema baba mchungaji hapa ni Bishop Robert from Tanzania. Tulikuwepo jana hapa tulijitambulisha. Leo bila kupoteza muda nimtambulishe mke wangu Stella Robert. Nimtambulishe mwanangu pia James Robert, huyo hapo. Nimtambulishe askofu wangu wa kanisa la Kanani Dayton kule Ohio, simama. Na nafikiri hii ndio timu tuliokuja nayo Buffalo. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mie nimesikia hiyo mikono yenu kweli haiko ya furaha. Hata mwe peke mnaweza jisikia tu haiko tu ya furaha. Amen. Haiko ya furaha kweli? Haiko hata. Tutachapa mikono na kale kingine tunafanya mnakajua mimi sikajua nzuri. Lakini mwe mnavijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tumpigie mgeni wetu mikono. Karibu sana. Hey. Haleluya. Haleluya. Najua leo uko na furaha. Uko na furaha kubwa. Tena sana, tena zaidi, tena zaidi ya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko ka kitu kenye nimesha kushota kwa mchungaji hapa hapa nasimama, nataka nikaseme. Kwa juu mie sifichikaki. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaka kinywa wazi. Kuko ka kitu alisema, alituambia mke wake jina yake nani? Stella. Na yeye jina yake nani? Ako tu njoo tena nataka niseme hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna mke wa mchungaji mwenyewe humo. Simama, msimame. Mke wa mchungaji msimame. Msimame. Mke wa wachungaji msimame. Msinisikie leo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama unaitwa nani? Eh? Anaitwa Ndayishimiye Specios. Asante. Mama unaitwa nani? Eh? Victorina Kayumba. Kayumba? Wewe ndio Kayumba? Asante. Aha, mama unaitwa nani? Vumilia Ndibitira. Bwana yako ndio Ndibitira. Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kakitu hiyo jina imenionyesha mengi sana. Hapa namaliza kuisema mtumishi wa Mungu. Ule anaitwa Vumilia Ndibitira. Mwingine naye anaitwa kwa jina lake na la mume wake. Na wewe unaitwa kwa jina lako na la mume wako. Ni la kwake zote. Na wewe unaitwa kwa jina lako na la mume wako. Hapana, ni majina yako tu. Ehe. Hakuna lenye nitasema na nyamazia hapo. Mweye ndio mtasikia jinsi vitaendeka kesho yake. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Tunataka tusikie neno la Mungu. Nilisema ya kwamba tutampatia muda mrefu siku ya leo, Hii siku ni yake yote. Apenda afikishe jioni, haina shida. Tuko tu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upokee neno la Mungu ukiwa na furaha na amani. Yule kiwete wakati walipomwambia simama na uende, aliwazia hata simama. Akasimama kwa nguvu sana, akasikia vishindo vya miguu vyote vinaanza kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasimama na akaenda. Na wewe siku ya leo uwe siku ya uponyaji kwako. Amen. Amen. Acha tumkaribishe Natasha. Mkaribie huku, tumkaribishe mgeni wetu kwa neno la Mungu kwa wimbo. Karibu, karibu sana. Karibu. Mbona mko mnasimama sasa venye hamvitaki? Karibu sana, karibu, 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 karibu.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi. Mtetezi wangu Yesu anaishi
Awabariki sana waimbaji wetu. Tunasema kwa wale wageni wote ambao wamekuja nyuma, mkaribie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunataka tusikilize neno la Mungu. Tunataka tumkaribishe mchungaji, yaani mgeni wetu kutoka Tanzania, kutulisha neno la Mungu siku ya leo. Amen. Tungesimama sisi sote kwanza kanisa, kabla hatujasimamisha mgeni. Tusimame kanisa lote. Usikuwe mwenye atabakia na keti. Mwenye atabakia na keti nitakuja kumsimamisha. Asante sana, mbarikiwe sana. Acha tumukaribishe mgeni. Sisi sote tutapiga mikono kwa kuweza mgeni wetu kuingia hapa mbele. Tunasema karibu baba, na Bwana wetu akubariki sana. Haleluya. Karibu sana baba.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza kusikia neno kwa ufupi, basi ukiwa umesimama hivyo hivyo, tutamuomba Bwana Yesu ili Yesu atufunulie maandiko, atupe ufunuo. Kuelewa maneno ya Mungu ni ufunuo. Tengeneza sauti, sio kama jana James. Aha. Kuelewa maneno ya Mungu ni ufunuo. Ukifunuliwa, nikukaribisha tena. Okay, kama umekaa hapo sawa sawa. Aha. Tumesema kuelewa maneno ya Mungu ni ufunuo.
To understand the word of God is a revelation.
Bila ufunuo
Without a revelation,
unaweza ukatoka kanisani kama ulivyokuja.
you may go home just like you came back.
Kwa hiyo ni jukumu letu sasa,
So it's going to be difficult.
ni jukumu letu sasa kumuomba Bwana atufunulie.
Our responsibility is to pray that God help us.
Tumia dakika mbili, mwambie Bwana, nifunulie maneno yako leo niyaelewe. Paza sauti yako.
Let us pray that the Lord help us to understand.
Omba, mwambie Mungu nataka unifundishe leo.
Let us pray.
Omba,
Pray.
mwambie Mungu nataka unifundishe leo.
Ask God that He teaches you today.
Omba, mwambie Yesu nataka unifundishe leo. Wewe unayenitazama kwa YouTube yako, kwa TV yako, omba, mwambie Mungu nataka unifundishe leo, unifunulie.
Tell Jesus to teach you today. Pray, ask God to teach you to understand.
Omba, mwambie Yesu nataka unifundishe leo, unifunulie.
Pray, ask God to help you understand, to give you a deeper understanding.
Omba, mwambie Mungu nataka unifundishe, unifunulie.
Pray, ask God to teach you and to open up to you.
Omba, omba.
Pray, pray,
Omba. Omba, omba.
pray, pray,
Omba, omba.
pray, pray.
Mwambie Mungu nataka unifunulie leo.
Tell God, I want you to open up to me, to make me understand.
Omba, omba.
Pray, pray,
Omba, omba.
pray, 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 pray.
Endelea kuomba.
Buffalo, America, tusikie kutoka kwako. Kila aliyepata neema ya kuwepo katika hema hii, aliyepata neema ya kuangalia kwa YouTube hii ama kwa Azam TV kule Afrika, baraka za Bwana zisitupite. Yeye aliyoko Tandahimba, yeye aliyoko Musoma, yeye aliyoko Amerika Buffalo ama New Jersey ama Florida, yeye aliyoko Dayton, aliyoko Cincinnati, baraka za Bwana hizi zishuke kipekee, ukawe mwalimu katikati yetu, utufundishe mambo mageni ambayo macho yetu ya kuyaona wala kuyasikia. Kwa msaada wako Bwana tunatarajia kutenda makuu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umesikia maombi yetu na umejibu kabla tujaomba. Katika jina la Yesu tuseme amen. Tuketi.
Sit down.
Tuketi. Kabla ya kuendelea, nisikie machache kutoka kwenu. Mungu amewafanyia nini jana? Mungu amewabariki kwa upana gani? Melalaje? Meamkaje? Mawili matatu. Nianze kijana kutoka Canada. Please come forward.
Before we start, I just want to hear from you how you slept, how you went.
Ngoja basi, tunasikia na tafsiri, akimaliza ndio useme haleluya.
Haleluya kanisa.
Sikiliza bwana.
Kwa jina naitwa Pasco na
Wewe ngoja kidogo, unaenda taratibu. Msikilize wewe amalize kutafsiri alafu ndio ufunguke sasa useme. Haya, sasa ngoja kidogo.
kwa majina naitwa Pasco.
Hebu elezee vizuri hapa nimesemaje? Nimesema tusikie wawili watatu
Yeah, so before we start or we go on with our service, he wants to hear from you how you slept, how is your life today
baada ya kuombewa jana.
after being prayed for yesterday. So he wants to hear your experience.
Amina. Tusikie haya sasa, zungumza.
Okay, kwa majina naitwa Pasco natokea Canada.
His name is Pasco and he's from Canada.
Nimefurahia sana tena na mtumishi wa Mungu Bishop Robert.
I'm so happy to meet the servant of God, Bishop Robert from Tanzania.
Baada ya kuombewa nilikuwa nasikia maumivu hapa moyoni, lakini alikuwa natoka hapa
After being prayed for, I had pain.
Alikuwa kwenye mgongo wako kuna kitu kizito umebeba hapo.
alikuwa nafika hapa moyoni, lakini kisha kuombewa nimesikia kama kimechomoka, nikasikia nimeanza kuwa mwepesi, nimelala bien.
Tangu jana umelala bie. Makofi na vigelegele.
Nashukuru Mungu sana.
Bwana akubariki sana kutoka Canada. Leo amethibitisha uzima wa Yesu unaendelea. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Asante.
So Mr. Jones was saying, after being prayed for, the experience that he had yesterday, the pain left his body, the shoulder. So he went to sleep well and he woke up very well this morning, and he's just giving praise to God.
Haleluya. Na yule bibi sijamuona tena hapa. Hakuja leo. Labda amekosa ride na inawezekana.
There's a grandma who was here yesterday.
Pastor angekuwepo hapa angenielezea vizuri.
She doesn't seem to be here today.
Anyway, acha tusonge mbele sasa kwa neno la leo.
So we are going forward with the word of today.
Tunajifunza somo lenye kichwa
We are going to,
kung'oa yaliyopandwa. Our theme, kung'oa yaliyopandwa.
our theme today is to reap what was sowed.
Haleluya.
Amen.
Kung'oa yaliyopandwa.
To reap what was sowed.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo,
We are reading from the book of Matthew,
Mathayo sura ile ya 13.
Matthew chapter 13,
Biblia inasema hivi, mstari wa 24 mpaka 25. 24, 25.
24, 25, 13, 24, 25.
Can you read it? Read it.
I'm going to read in the name of Jesus Christ. The parable, we may all stand to honor the word of God. Shall we stand to honor the word of God?
Shall we stand to our feet to honor the word of God?
No. Matthew chapter 13 from verse 24 to 25.
All right, shall we stand? I'm going to read in the name of Jesus Christ. It's the parable of the weeds. Jesus taught them another parable. The kingdom of God, the kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in the field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away.
Aha.
Amen.
Inatosha. You may be seated.
We may take our seat.
Aha. Tumesomaje hapo Roda?
Nimesoma akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Amen.
Ndiyo. Yesu anazungumza na sisi leo
Jesus is speaking to us today.
akisema, ngoja nisome, akasema, akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Anazungumza habari ya mifano,
He was talking as a parable.
habari ya ngano.
The parable of the seed.
Amina.
Amen.
Kwamba amepanda, anazungumza habari ya shamba pia.
He was talking about the sower and talking about the field.
Akaja adui yake usiku wa manane akapanda magugu.
The enemy came at night and also sowed the wheat.
Nataka twende taratibu unielewe vizuri.
I want us to go slowly so that you may understand.
Wote tunajua habari ya kupanda mazao shambani kama maharage, mahindi na kadhalika.
All we know the meaning of planting or sowing beans or any other seed.
Wote tunafahamu, wachache wasiojua katikati yetu.
We all know that. There are very few who doesn't know about that.
Unapopanda kitu kwenye ardhi,
When you plant in a field,
unaondoka
you go
kwa imani
by faith,
ukitarajia mazao yako yataota baadaye.
believing that your seed will sprout.
Hakuna mtu anayepanda magugu, anayepanda ngano akakaa kusubiria viote akiwa shambani.
No one plants his seed and wait for it to sprout or to shoot out while still waiting in the field.
Ni kweli?
Is that true? Do you wait for your seed just there after planting?
Ninazungumza na wakulima hapa, lakini mnajua vizuri kulima.
Am I talking to farmers here?
Amina.
Amen.
Wote wa Afrika tunafahamu, tumetoka wote Afrika.
All of us, we are Africa and we are aware of what happens. We know, we are familiar with farming.
Hata hao walioko hapa wanajua nini maana ya kupanda. Ni wakulima kila mahali huko, nakuta vijijini huko kwenye vijiji watu wanalima.
Even here, you find some people farming in some places.
Sasa mbona mjibu? Mshike jirani yako muulize, wewe ni mkulima?
Ask your neighbor, are you a farmer?
Anasemaje?
What does he say?
Haya, nirudie swali langu, niulize tena. Darasa la leo najaribu kuangalia darasa nione ni kama la jana au leo limezubaa.
Yeah, I want to know today's class or today's teaching.
Haleluya. Jana amini mkulima anapopanda mbegu
The sower sowed his seed
anaondoka
and left
kwa imani,
by faith.
anasubiri mazao yaote.
And he waited for the seed to uproot, to sprout.
Amina, anasubiri mazao yaote.
Amen.
Kweli sio kweli? Haleluya. Sasa hebu tena inamisha kichwa chako, mwambie Bwana, nifundishe juu ya mfano huu wa magugu. Paza sauti yako.
Bow your head and pray again. Say, to ask God to teach you about this parable of the sower.
Omba.
Pray that God teaches you.
Tuimbie zawadi, wewe ni Alfa na Omega.
Father, in the name of Jesus Christ, we pray
Endelea kumwomba Yesu, endelea kumwomba Yesu.
that you teach us about this parable. Give us understanding of that.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu pekee, Yesu wastahili
Deeper understanding of
Endelea kumwomba Yesu.
sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu wastahili sifa. Wewe ni mwanzo Yesu, tena mwisho, twakuabudu pekee Yesu wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu pekee Yesu wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Yesu wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu wastahili
Amen.
it.
sifa.
Asante, asante.
Thank you very much.
Nilikuwa ninazungumza habari za mkulima
I was talking about farming.
ambaye anapanda mbegu alafu anaondoka kwa imani kwamba zile mbegu zitaota.
The one who plants the seed and he lives in faith, saying that those seeds will produce.
Hakuna mtu anayepanda mbegu akakaa hapo miezi yote kusubiri mbegu ziote.
No one plants a seed and stay the whole year saying those seeds are going to come up.
Ni kweli?
Is that true?
Ni kweli?
Is that true?
Aha, sasa mkulima akipanda mbegu anaamini kwamba itaota.
A farmer, when planting the seeds, they believe saying they're going to come through.
Yesu alipotoa mifano hii
When Jesus Christ gave these examples,
hakuwa anazungumza hasa habari ya mbegu na mahindi kama tunavyofahamu.
he wasn't talking really about the seeds as we talk as his farmers.
Alikuwa anazungumza habari ya ulimwengu wa roho,
He was talking about the spiritual world.
kwamba mtu anapozaliwa
Saying a person when he's born,
anakuwa ni moyoni mwake kunakuwa kuna kitu, kunakuwa kama ni vacuum tu,
saying inside the heart it's empty, it's like a vacuum inside the heart.
kama chupa ya chai ambavyo ndani ni vacuum mpaka uweke kitu.
So it's like an empty thing which you're supposed to put something inside the vacuum.
Kila binadamu anazaliwa hivyo.
That's how every human being is born.
Amina.
Amen.
Sasa ukimchukua mtoto wa mzungu kutoka hapa
So if you take a white kid,
ukampeleka Afrika,
you take them back in Africa,
akakulia kule, wakapanda maneno ya Kiswahili huko,
they grow up from there. If they talk, they plant the Swahili words in there.
wakapanda maneno ya Kiafrika huko,
They plant African words in there.
basi atakuwa na ngozi nyeupe,
But then he's going to have a white kid,
lakini tabia ni za Kiswahili.
but then having African or Swahili habits.
Atakuwa na kacha, sawa sawa, atakuwa na kacha za kule, si ndio utamaduni wa kule.
Yeah. He's going to have cultures from there back home.
Ni kweli?
Yeah.
Ukimwona ni mweupe, lakini tabia ni za kule.
If you see him, he's white, but the behaviors from there.
Anazungumza zungumza ovyo, anaruka ruka kushoto kulia.
They talk too much, jumping up and about, left, right.
Tabia zote anaadapt kutoka kwa wazazi wake.
All the behaviors they adapt from their parents.
Kweli sio kweli?
Is it true or not?
Kwa hiyo ukimchukua mtu mweusi kutoka Afrika, mtoto hasa ambaye hakijapandwa chochote,
But then if you take a black person from Africa, a young kid, that hasn't been planted anything yet, you bring them here.
ukamleta hapa, atakuwa na tabia za watu wa hapa.
They're going to have behaviors of people who belong here.
Amina.
Amen.
Jeuri, kiburi, kutokuelewa, kutokujali, asalimii watu.
Having pride, not understanding, don't care anything. They don't greet others.
Hizi tabia za watu wa huku. Anaweza mkakaa hapa, hakuna cha jirani.
They are going to have the behaviors from here, not knowing about neighbors.
Si ndio? Kila mtu tu kimkiamka hai basi.
Everybody, if you wake up, it's just hi.
Mmoja alikuwa ananipa habari hapa, anasema mzungu amefiwa na mamake. Mzungu mmoja amefiwa na mamake kafa.
Saying, one person told him saying the mother died.
The white man.
It's a white person.
Amina. Alipofiwa na mamake akamchukua, amemaliza amekufa, hakumwambia mtu yoyote.
So when the mother died, he didn't tell anybody.
Hakuambia hata wale rafiki zake, wajukuu zake.
He didn't tell even the friends or the grandchildren.
Basi amemaliza mambo yake yote, anawapa taarifa, kesho tunakwenda kumchoma mama yenu.
So he finished everything and just gave them the information saying, tomorrow I'm going to burn your mother.
Wale wanashangaa, amekufa lini? Sema amekufa leo siku ya pili.
People are surprised saying, how long has she died? Saying, today is the second day.
Kwa hiyo twende kumchoma, wanaenda kwenye cemetery, badala ya kwenda kuzika, wanakwenda kufanya nini?
So instead of going to bury, they want to go and burn the body.
Kumchoma. Wanashangaa, vipi tena, mbona hatupewi taarifa hata majirani zako?
People are surprised. So people are surprised saying, how come we are not informed as your neighbors?
Yeye anaona kitu cha kawaida tu.
So he thought it's something which is normal.
Ni tabia.
It's just the behavior.
Amina.
Amen.
Ukija watu huko wakifiwa, watu weupe wakifiwa,
People who belong in the US, if they die, if they lose their relative, then they just bury the person.
wanazika tu. Hawajali kuwa na watu wengi au wachache.
They don't care having a lot of few people.
Lakini watu wa Afrika mpaka waje wote wafunge barabara,
But people from Africa, they're supposed to gather all together until they block even the way.
makaburi yote yajae watu mpaka wakose mahali pa parking.
All the graveyards are supposed to be filled with people until they fail to place to park their car.
Anasema huyu bwana amekufa, ana watu wengi.
Saying this person died with a lot of people.
Lakini mtu mweupe ajali kama kuna watu wengi au wachache.
But if a white person, he doesn't care having few or many people.
Hizo ni nini?
What's that?
Tabia. Asante sana.
That's behavior.
Alinijibu. Tabia.
That's behavior.
Amina.
Amen.
Je, hizi tabia tumezitoa huko?
Did we take those behaviors from here?
Tumetoka nazo huko nyumbani.
We came with them from back home.
Tumekuja nazo mpaka hapa.
We came with them all the way up to here.
Hii Wabembe, hii Wafrero, hii sijui Wanyasa, hii sijui watu gani wa Kasai.
Those the Bembe, the Flero, I don't know the Nyasa, I don't know who, the Kasai.
Amina.
Amen.
Mpaka wote tukusanyike.
Until all of us we gather.
Ni tabia.
That's the behavior.
Kama tulivyokuja na tabia hizo,
The same way we came with that same behavior.
ndivyo tulivyokuja na uchawi vile vile.
That's the same way we came with our witchcraft.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo usifikiri wachawi umewakuta huku, tulipanda nao ndege.
Don't think that you find the witches here. You came with them on your flight.
Ni kweli.
Amen.
Wachawi wapo hata makanisani.
The witches are even here in the church.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo usifikiri mtu mmoja ananiambia, baba, umeniroga, nilizani nimetoka Afrika nitakuja kupumzika.
Don't say
Sasa nimeshangaa hata huku nako mateso ni yale yale.
saying I've been bewitched and think that somebody came all the way from Africa, I came here to rest, but then the situation is still the same.
Kwa sababu wachawi tumekuja Canada, Australia, Amerika na huko Norway na sehemu zingine.
Because we still come with those witches from Canada, America, everywhere, Norway, anywhere in the world.
Na wachawi kanisani wamo.
Even in the church we have the witches.
Mshike jirani yako mwambie inawezekana ni wewe ambaye uko hapa.
Touch your neighbor saying, it might be you who's here.
Mchawi sifa yake ni kujificha kama nyoka.
The pride of the witch is to hide himself as a snake.
Anachofanya mchawi usiku ana madhabahu zingine.
What they do at night, they have their own missions.
Usiku anaenda kuzimu.
At night, they go to the kingdom of darkness.
Usiku anaondoka kwenda Arizona kuloga.
At night, they go to Arizona to bewitch people.
Anakwenda Florida, New Jersey, anazunguka mitaa yote hiyo.
They go everywhere in the nation to do the same thing.
Mchana ni mtu mwema.
During the day, he's just a good person.
Anakuwepo kanisani.
He comes to church.
Anapiga makofi.
He claps.
Anapiga vinanda.
They play the drums.
Anapiga vigelegele.
They shout with joy.
Amina.
Amen.
Anasema haleluya.
They say hallelujah.
Anaimba.
They say.
Anafanya bidii, ni mnyenyekevu.
They come here, they humble themselves.
Jitihada hizo anazifanya ili kuficha ubaya wake.
All those things they do is just to hide the evil side.
Kwa hiyo mtu hata ukiwa naye kanisani huwezi kumwazia.
So a person, even if you're with them at church, you might not know their true colors.
Anakuja kwa mchungaji, anatoa sadaka, anavunjika.
They come to the man of God. They give their offering. They humble themselves.
Amina.
Amen.
Lakini anaficha nini?
But then they still hide what?
Ubaya wake alionao.
Their dark side.
Kiasi hata mchungaji hawezi kujua.
They do it even to an extent where the servant of God cannot even know.
Hata ukimwambia huyu mama huyu sio mzuri, anasema huyu ni mtendakazi wangu.
Even if the tailor say this person is not a good person, but then the pastor be like, this is my servant.
Ukimwambia huyu mama huyu usiku mimi nimeona kabisa ananiwangia, sema huyu mama huyu ndio mtendakazi anayeaminika hapa.
Even if you tell the man of God saying this person, I saw him trying to bewitch me during the night, but then the pastor be saying this is my servant.
Kwa nini? Kampumbaza yule mchungaji kwa sadaka.
Because they had put a makeup on that pastor because of our offering or tithe.
Amina.
Amen.
Akiingia hapa kanisani kwetu,
When they enter this church,
Freemason, mchawi,
he's a Freemason, a witchcraft.
ana mapetepete, ana mashanga shanga, ana nini, ni mtu mzito, amepaki range, amepaki gari hapo nje la nguvu.
They come in with some rings, chains, and all that. They come, they are parking all the beautiful, nice cars outside.
Akaja hapa, mtamshika mkono na kumleta kiti cha mbele,
If he comes in, you're going to hold his hand and give him the front seat.
mtampa heshima, sema huyu amekuja mara ya kwanza, ni mtu mwema huyu.
You are going to give him respect. Saying this person came the first time, this is a good person.
Ni kweli.
Is that true?
Akija mtu wa Mungu kabisa, lakini hana kitu, vidole hana, anatembelea mkongojo, hakuna mtu anasema huyu anawezekana ndio huyu ndio shetani huyu.
So if a real person of God comes in, walking simple, normal as a normal person, you'll be like, this is the real Freemason.
Mnaweza kusema huyu ndio shetani huyu.
You'll be saying, this is the real devil.
Kila mtu anamwangalia kwa wasiwasi, amekuja kuroga nini?
Everybody's going to be looking at them suspicious.
Kila mtu anageuza shingo, huyu anawezekana, nimekaa naye nimesikia roho inaniambia huyu mama huyu sio mtu mzuri.
So you'll be sitting next to them saying, my heart is telling me this person is not a good person.
Kwa nini roho sikwambia huyu mapetepete huyu ndio mtu mbaya?
Why did I say this person with a lot of rings and actions is a bad person?
Ni kweli.
Is that true?
Ukisimama sasa tuna sadaka.
If we stand up, it's time for offering.
Tunataka tujenge.
We want to build.
Ananyosha mikono yote imejaa mapete.
He raised up his hands with all the fingers with rings.
Wewe.
You,
Mimi nitachangia dola 20,000.
I'm going to give you a million.
Kanisa linalipuka.
The church is surprised.
Kanisa linaomba, anaingia rohoni, anaingia rohoni. Baba, baba.
He gets in the again.
Mtamuita baba huyo.
You are going to call him he's the father here.
Kumbe ni Freemason.
But that's the Freemason.
Michango yake yote ni ya kuzimu.
But all his contribution comes from the hell.
Yule maskini ambaye hana kitu,
The poor person doesn't have anything.
mnasema huyu inawezekana ni mchawi, roho ameniambia.
Saying this person is supposed to be the witch because my heart has told me that.
Hiyo ndio mbinu ya shetani ya kutudanganya,
That's the ways of the devil to deceive us.
hasa tukiwa hatujui neno la Mungu.
But then if you don't know the word of God,
Ndio maana ukishaokoka
if you're born again,
unatakiwa ujenge msingi wa neno la Mungu,
you're supposed to build a foundation of the word of God.
upate mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa.
You're supposed to find a place where the word of God is being taught.
Nimefurahi kusikia baba mchungaji anasema mimi natazama YouTube kila muda hata nikiwa ofisini kwangu.
I was happy with my father how he said, saying, I watch YouTube every time, even if I'm at work.
Nitafute neno mwanangu.
Search for the word.
Hizi ni siku za mwisho.
We're in the last days.
Silaha kubwa ya kumshinda shetani neno la Mungu.
The greatest weapon to win the devil is the word of God.
Sio kucheza, sio vitu vingine vyote.
It's not play. It's not anything else.
Msingi wako mkubwa uweke kwenye neno.
The greatest foundation of yours, put it in the word of God.
Neno la Mungu ndio linamfunua shetani.
The word of God, that's the one which reveals the devil.
Kadri unavyosikia neno ndio unamjua shetani.
The more you hear the word, the more you know the devil.
Lakini kama huna neno huwezi kumjua shetani.
If you don't have the word, you can't know the devil.
Mungu utamwita shetani na shetani utamwita Mungu.
You are going to call God the devil, and devil you call him the God.
Amina.
Amen.
Utajua wana michezo wote wa hapa.
You are going to know all the players here.
Ronaldo, Messi, nani, wote hao tutawajua mpaka marehemu akina Pele huko na wengine.
Ronaldo, Messi, all those you're going to know them. Even those who passed away, Pele and whatever, you're going to still know them.
Amina.
Amen.
Lakini kifungu cha Biblia kichwani hamna.
But then knowing the scriptures of the Bible in your mind, you don't know.
Akikai kabisa.
It doesn't sit in your mind.
Amina.
Amen.
Hata ukisimama kuomba, huwezi kuomba kwa kutaja vifungu.
Even if you start praying, you can't pray using the scriptures.
Bwana, neno lako linasema katika kitabu cha Mathayo 13:24, adui mkulima alipanda mbegu shambani, adui akaja akapanda magugu. Yes, Mungu, najua mahali hapa katika nyumba yako magugu ya shetani yameanza kupandwa juu ya watoto wangu, yashindwe. Uweze hata hicho kifungu.
You can't even use the words in the Bible saying Matthew 13:16 says this and this about the enemy. I plant my seeds, he comes and takes away. You can't even say that.
Ni kweli?
Is that true?
Utakaa tu, Baba naomba nisaidie, Baba nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie.
You are going to say, Father, help me, find me, help me, help me.
Mwanao nilinde Bwana, nilinde, nisaidie, nisaidie Bwana, mimi ni mtumishi wako Bwana, mimi ni mtu wako Bwana.
I'm your son, help me, protect me, guide me. I'm your servant, I'm your servant.
Hivyo havisaidii chochote.
All those doesn't help anything.
Unatakiwa utoke na kifungu cha sheria, kifungu cha maandiko.
You need to come up with the scriptures of the word.
Kama mtu anakushtaki mahakamani,
If somebody goes and blame you the court,
anakushtaki kulingana na sheria za nchi.
If they go there, they report you according to the laws of the country.
Huwezi kwenda kwa jaji, I mean, ukienda kwa jaji anaangalia ni vifungu tu.
If you go to the judge, he's just going to look at the laws.
Kwa hiyo ukitaka kumpinga huyu anayekushtaki, na wewe unaleta kifungu kingine.
If you are going to oppose the person who's reproaching you, you need to bring a law again.
Ndio maana unamwomba mwanasheria aje akusaidie.
That's why you ask for a lawyer to come and help you.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Huwezi ukaenda mahakamani kusamba.
You can't go to the court and justify yourself.
Amina.
Amen.
Huwezi kwenda mahakamani unataka kufungwa ukaanza kulia.
You can't go to the court when you want to be arrested and start crying, saying, Judge, forgive me, I have kids, I'm an orphan, this and that.
Jaji nisamehe, mimi na watoto, mimi ni yatima, mimi ni nani? Jaji nisaidie, niko peke yangu hapa Ulaya, mkinifunga nitakuwa nani?
Judge, help me, I'm alone here in the US.
Jaji atakusikia kwa machozi yako?
If you arrest me, is the judge going to hear by your tears?
Nauliza, jaji atakusikia kwa machozi yako?
Is the judge going to hear by your tears?
Umpinge kwa kifungu cha sheria.
You need to oppose him through the laws.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo huyu Ali lakini anajua vifungu vya sheria.
So the other person is not crying because they know the laws.
Wewe unalia hata kifungu kimoja kichwani hamna.
You are crying because you don't even know any of the laws.
Lazima utakwenda jela.
So it's a must you're going to go to jail.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Sasa ukishaokoka usikalie tu kuimba na kucheza.
If you are born again, don't just stay to sing and dance.
Usikalie tu kuja kanisani na kukaa kwenye kiti.
Don't just come to church and sit in the church.
Shetani atakushinda.
The devil is still going to defeat you.
Amina.
Amen.
Akienda kwa Mungu akasema, Bwana,
If he goes to God and say, God,
huyu mtu atoi zaka, kwa nini unambariki hivi?
saying this person is not giving out tithe, why are you blessing them like that?
Huyu mtu huyu, mbona anaonekana hata ibada anachelewa? Kwa nini unambariki hivi?
Saying this person is always late for the service, why are you blessing him like this?
Na neno lako linasema saa 9 saa ya kusali watu wawepo kanisani.
And your word says by this time people are supposed to be there in church.
Sasa Mungu anachoangalia yeye ni sheria.
And what God looks at is the word, is the law.
Anaangalia Biblia.
He looks at the Bible.
Na wewe sasa ukisimama unampinga huyo shetani.
And you, when you stand, you are supposed to oppose the devil.
Amina.
Amen.
Unaambia shetani, wewe ni mwongo.
Saying the devil, you're a liar.
Mimi ni mwaminifu katika zaka na sio zaka tu, na dhabihu.
Saying I'm a believer, not only in offering, even in the tithes.
Shetani, wewe ni mwongo.
Saying you're a liar.
Mimi Mungu ananijua tangu ujana wangu, nampenda Yesu na hivi nimetoka kufuatilia, shetani ananishtaki kwa uongo.
Saying I'm a believer since my childhood or my youth.
Yesu asipate nafasi, shetani namchoma kwa jina la Yesu.
The devil is following me. The devil mustn't have a chance in my life. I burn them in the name of Jesus.
Utaona Mungu anasema yes, nimepata mtu.
You are going to see God saying, yes, I found a person.
Wala shetani hata kugusa.
Even the devil won't touch you.
Lakini sasa si vifungo vyenyewe vile hatuvijui, hatuwezi kuvitetea kwa sababu hatuvijui.
But still us, we don't even know all those scriptures and we can't even justify ourselves through those scriptures.
Ibada kama hizi unasinzia.
The service like this, you're still dozing, you're sleeping.
Ibada yote umelala.
The whole service, you're sleeping.
Ni kweli?
Is that true?
Sasa ukienda kwenye, utakapokutana na shida leo, unaweza kuwa huna shida ni mchungaji,
So you might, where you're going to meet the devil, you are a pastor.
unaweza kuwa huna shida ni mkaka, unaweza kuwa huna shida ni mdada, lakini matatizo yanakuja.
You don't have a problem with the brother. You don't have a problem with this sister. But still problems come your way.
Amina.
Amen.
Sasa siku ya kukukuta utafanyaje hata kifungu kimoja huna kichwani?
But then the day when they come to you and you find yourself, you don't have any scripture in your mind.
Ndio maana tunaenda kunywa maji na mafuta kwa sababu hatuna kitu kichwani
That's why we end up drinking water and oil because we don't have any scriptures in our mind.
kabisa. Mshike jirani yako mwambie hasa wewe.
Touch your neighbor, say, now you.
Mwambie hata unaona hata kukupa mkono hawezi kwa sababu hana kitu kichwani. Mwambie hasa wewe.
See, you are even scared to touch your friend because you don't have anything in your mind.
Hasa wewe unayetazama kwa YouTube yako.
Now you who's watching me at your YouTube.
Amina.
Amen.
Huna kifungu hata kimoja.
You don't have any scriptures in you.
Sasa tukitaka kupona magonjwa yetu
Now if you want to heal our sickness, you have to know the Word of God.
lazima tulijue neno la Mungu. Neno la Mungu ndio silaha kubwa.
The Word of God is the greatest weapon.
Haleluya.
Amen.
Yaani ndio silaha ya kumpinga nani?
That's the only weapon to oppose the devil.
Sio kuja kwa mchungaji niombee, mimi na shida hapa Amerika na matatizo, naomba nikae chini nikupe historia. Haitakusaidia kama hujui neno la Mungu.
It's not only you coming to the servant of God, telling them all your story, saying they should help you. No, it's not going to help you in any way.
Hebu njoo wewe kijana kutoka Canada. Njoo hapa mbele.
Our brother from Canada, can you come please?
Simama.
Can you stand please?
Simama hapa hapa hapa. Unamwona huyu?
Have you seen him?
Amekuja mgonjwa, sasa ni mzima.
He came here as a sick person. Now he's fit.
Amina. Ule uchawi uliokuwepo tumeung'oa tukautupa baharini.
The witchcraft which was in him, we took it out and threw it in the water.
Ana furaha, kila ukimwona anacheka, anafurahia, anashuhudia.
He's happy. Whenever you see him, he's happy, laughing, smiling, and testifying.
Lakini shetani ana uwezo kurudisha tena ugonjwa kwa huyu.
But the devil has still the ability to bring back the sickness on him.
Huyu asipokaa chini kujifunza sasa namna ya kumpinga,
But if he doesn't sit down and take time to know how to oppose the devil,
Akafurahia tu kanisani aendi, yuko Canada drive, yupo kwenye hapa Buffalo ana drive, oh haleluya haleluya haleluya, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ana dance kushoto, ana dance kulia, Yesu ni mwema, vigelegele, hivyo havitakusaidia.
if he ends up driving up and about here in the United States without even learning the word,
Shetani akitoka, shetani, Biblia inasema shetani anatoka. Ukimkemea anafanya nini?
the Bible says whenever you rebuke the devil, he leaves.
Anakimbia kwa spidi kali hata hapati maji ya kunywa.
He runs away with a high speed. He doesn't even have time to drink.
Baadaye akifika anasema, lakini wamenitoa wapi kule?
But then if you reach a certain point, it's like, where did they take me out?
Sasa mimi huku mimi nitaishi wapi?
Saying, where am I going? Where am I going to live now?
Nitarudi kwenye nyumba yangu.
I'm going to go back to my house.
Anarudi tena.
He's going to go back.
Anakuja taratibu, anachungulia.
He's going to come slow and check.
Anaangalia.
He looks,
Huyu bwana ana nini hapo moyoni? Ameweka nini?
saying, what does he have in his heart?
Akikuta hamna kitu, anachungulia na kuta iko empty.
If he looks at inside him and he finds it's empty,
Anaenda kuchukua pepo wengine saba.
he takes another 7 demons.
Wanaingia huyu.
They come and enter him.
Hali yake inakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
That his condition becomes worse than the first one.
Anapiga simu.
He calls again, saying, servant of God, my condition is very critical.
Kama mchungaji, hali yangu mbaya. Mambo yamekuwa magumu, hata gari siendeshi tena.
Saying things are very tough, I can't even drive.
Kwa sababu hakuwa na maarifa.
Why? Because he didn't have the scriptures in him.
Ukiokoka kaa chini kujifunze maarifa.
Whenever you're born again, you sit down and check yourself.
Makofi na vigelegele. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45.
Look in the book of Matthew. Matthew 12.
12, 43, 45.
Matthew 12, 43 to 45.
Now. Can you read yourself?
No.
You don't have a Bible. Okay. Nisomee hapo mshina. Mpe mic hapo. Ya kwako. Ulaya unaenda huko.
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: pepo mchafu amemtoka mtu, hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipate. 44. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefungiwa na imefagiwa na kupambwa.
Imefagiwa.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Amen.
Amina. Pepo akitoka
If the spirit lives or the demon lives, he goes with the first speed.
anakwenda spidi sana, lakini baadaye husema nitarudi.
But having a mindset saying, I'm going to come back.
Kwa hiyo nikikuombea hapa, wewe unanitazama kwa YouTube, unanitazama kwa TV, nikikuombea hapa, pepo atakuachia, ataondoka kwa sababu si an order.
So if I pray for you here, you who's watching me on YouTube, watching me on the TV, if I pray for you here, the demon will leave you. It's going to leave because it's an order.
Amina.
Amen.
Lakini akienda atarudi tena, kwa sababu kule ulikomtimua ajui aende wapi.
But if it leaves, it's going to come back. Because where you chase them to go, they don't know where they're going to stay.
Maandiko yanasema pepo akitoka anaondoka spidi,
The word says the demon, whenever it leaves, it leaves with the high speed.
lakini ajui anaenda wapi. Umesoma maandiko vizuri haya?
He doesn't know where it's going to stay.
Umesoma maandiko vizuri haya? Anasema alafu pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika.
Saying whenever there's no water, he looks for a place to
Spidi pepo tukilitoa linaondoka spidi mpaka huko.
The evil spirits, whenever we release them, they leave with a high speed.
Sasa linatafuta mahali pa kukaa halipaoni.
It looks for a place to rest, but it doesn't find.
Linasema lazima nirudi niliko.
So it says, I have to go back and rest there.
Ni kweli.
Is that true?
Ukihama state hii ukaenda Ohio, ukitarajia upate nyumba, upate kazi, uhamishe familia yako.
If you leave this state, if you go to Ohio, if you expect to have a house, to Find a house, work, to take your family that side.
Ukikuta kule mambo ni magumu, baada ya miezi 6 hujapata kazi,
If you find things are tough there, you haven't get a job within 6 months.
unasemaje?
What do you say?
Ngoja nirudi nilikotoka.
You say, let me go back where I came from.
Amina.
Amen.
Kule kidogo nilikuwa na kazi kuliko huku kazi hamna, kule angalau. Unarudi tena
So you say, where I came from is much better because I had at least a job to do, but here I don't have anything.
ulikotoka.
So you're forced to go back where you came from.
Amina.
Amen.
Una mchumba wako, boyfriend, girlfriend, mmegombana.
You have your wife or your boyfriend, your girlfriend. You fight.
Amina.
Amen.
Alafu akaondoka, sema naondoka, sitaki kukuona tena kuanzia sasa, sina mpango na wewe.
Whenever they decide to leave, saying, I don't want you, I don't have any plans with you again.
Basi unaondoka, anakuacha, anakwenda zake.
So she leaves you or he leaves you and goes.
Kule hawezi kutulia mpaka apate mtu wa kudeti naye.
Where they go, they can't even relax or rest. They are supposed to get somebody who are going to date them.
Amina.
Amen.
Akimkosa, zunguka zunguka huko mwenye sifa zako au zinazokuzidi, akamkosa,
Whenever they don't find that person, they go there, they don't find anybody like you there, they go, they'll come back to you again.
anasema anakurudia tena. Amina.
Amen.
Anaangalia angalia, je, wewe umeshapata mtu bado?
Saying they look at you saying, have you found a partner or not?
Ushapata mtu bado?
Have you found a partner yet or not?
Anaangalia angalia, anasikilizia.
So they just go and check.
Akigundua hujapata,
If they find out that you don't have any partner yet, they come back to you again.
anakuja tena kwako. Akigundua umempata, anakuja?
If they find that you have a person, are they going to come back?
Hawezi kuja.
They can't.
Akienda kule alikoenda, akakuacha, akampata mtu mwingine kule ambaye ana sifa za kukuzidi, akampenda,
If they go where they are supposed to go, they leave you. If they find a person who is much better than you and who loves them, are they going to come back here?
atarudi kwako? Anaondoka moja kwa.
They go once and for all.
Ndicho tunachozungumza hapa Yesu.
That's what we're talking about, Jesus Christ.
Pepo akitoka, unapomfukuza, anatafuta mahali pa kuingia huko.
When the evil spirits leave, when you kick them out, they go and seek for a place to go and enter.
Akikosa kule, anarudi kwako.
If they don't find a place there, they come back to you.
Matumbo yanaendelea kuumwa,
You still having a stomach ache,
unapata kichwa kinagonga, unapata matatizo mbalimbali, yanakurudia mara 7.
you have a headache, you have problems here and there, they come back 7 times.
Kama ulikuwa unaumwa kichwa peke yake, tumbo litaanza, miguu itaanza, macho yako yatakuwa hayaoni.
If you had a headache only, you are going to have a stomach ache, your legs will start, your eyes won't be seen again.
Kwa sababu amekuja na pepo wengine wangapi?
Because it's coming back with another 7 more demons.
Tell your neighbor, do you understand?
Ambia jirani yako naelewa.
Usipoelewa maneno haya, utaelewa, utafanikiwa. Ndio maana nakufundisha kwanza.
So if you don't understand this way, you won't proceed, because that's what I'm teaching you.
Badala ya kuja kwangu kuniambia nikuombee, niweke mikono, hata nikiweka mikono na miguu huwezi kupona.
So even if you come to me, I put my hands and my feet on you, you are not going to get healed
Mpaka ulielewe neno la Mungu.
until you understand the word of God.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana wakati ule wale wanaojua Biblia,
That's why those who know the Bible,
wale nguruwe alipopona mtu, alipopona kichaa,
when the healed person was healed with the demons,
Yesu aliwaambia, wale nguruwe walimuomba Bwana. Yesu alipoambiwa toka, akawaambia kwa jina la Yesu toka.
when he told them, say, in the name of Jesus, live.
Wale pepo wakaomba, naomba tuwaingie nguruwe.
Those demons are saying, can we enter in these pigs?
Shetani hawezi kufanya kazi vizuri akiwa hewani mpaka akae kwa kitu au kwa mtu.
So the devil can't do or can't function anything whenever they're in the air.
Hebu angalia, na mashaka hata maandiko kama mnayajua, maana hata kwenyewe unavyoona hata Biblia hamuijui.
They need to be in something. I think you guys are doubting me because you don't even know the scriptures very well.
Angalia kitabu cha Marko sura ya 5.
Look at the book of Mark chapter 5.
Marko sura ya 5
Mark chapter 5,
mstari wa kwanza nitasoma kuendelea.
first verse.
Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, akapiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Amina.
Amen.
Tuseme wote, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu.
Let us all say together, all you evil spirit, leave and go.
Kwa sauti, ewe pepo mchafu mtoke huyu.
With a high voice, all spirit, leave and go.
Aha. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakimsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tuwaingie hao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa huko. Amina.
Amen.
Amen. Nguruwe pepo wanatoka kwa mtu ambaye ni kichaa.
So the evil spirits leave the mad person.
Yesu amemwambia toka.
Jesus Christ tells him to leave.
Okay, tunataka kutoka Yesu, lakini sasa tunakwenda wapi?
So, okay, we want to leave, but then where are we going?
Tunakusihi tuwaingie hawa nguruwe.
So we are begging you, can we please enter this place?
Kuna wakati shetani naye akiona